Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Tunawakaribisha leo kipindi chetu cha habari kupitia One News Media. Tunaendelea kupeperushia habari kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Mashariki. Basi kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu na wabakie kupata habari zetu za kila siku asubuhi, mchana na magharibi. Nia na mapenzi yetu ni kupatia habari za kila siku na habari za ukweli na kamili zinazoendelea mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Langu jina nite Idi Elisha kupitia One News Media kila siku na kupasha.
Bunia, Ituri. Gavana wa kijeshi wa mkoa wa Ituri, Jenerali John Luboya Nkashama, ametoa wito mzito kwa wakazi wote wa mkoa huo kushirikiana na serikali na vikosi vya usalama ili kurejesha amani na usalama wa kudumu katika eneo hilo linalokumbwa na miungu kadhaa ya migogoro ya silaha. Akizungumza hivi karibuni, Jenerali Luboya alisisitiza kuwa ushiriki wa raia ni nguzo muhimu katika kufanikisha juhudi za kumaliza ghasia zinazoendeshwa na makundi mbalimbali ya waasi ambayo yamesababisha vifo, majeraha na ya maelfu ya watu yahama makazi yao. Amani si jukumu la serikali na kijeshi pekee, ni jukumu letu sote. Kila mwananchi wa Ituri ana nafasi ya kipekee katika kuhakikisha tunarejesha utulivu na kuwezesha maendeleo katika mkoa wetu, alisema Jenerali Luboya.
Kolwezi tunaona makazi mbele, tulienda kufuatia kazi ya santé juu ya kuona matunzo namna gani tutaisha mamaladies iko mwetu. C'était plus axé sur la santé. Alors, nous avons parlé de la santé, tuone namna gani bamama banataanza kufa mingi wakati wanazala. Tulizungumuza mambo ya hii mamaladies ingine, polio na mamaladies ingine, rougeole, ainsi de suite. Mais cha muhimu ni nini? Ni cha kusema shi ba Ituriens, wakati mi nafika ku Kolwezi, wale watoto ya Kolwezi wananyona, wanafurahi, wanasema angalia mtu yuko nafanya sasa sie développement, wanashikia furaha, wanawaféliciter sana. Watoto ya Kolwezi wanamiféliciter. Hata mi niliona sema wao wanaenda mbio sana kutumi, niliwaambia sema hii masiku ina mimi narudia hivi, mimi naona taenda tena nifanye tena kupita tena. Haina vile mimi naiwa sisi ba Ituriens tutafanya tena kazi kupita. Kia muhimu ni amani, batu basibadanganye. Je suis là pour tous les Ituriens. Muliona bote, muliona bote, muliona bote kule Kolwezi baridi iko nguvu sana. Niwazia sasa mpaka hapa, lakini kule ni baridi ya kupita sana. Donc nianza sema mambo ya amani, nisema batoto yetu bote, ule anapenda kurudia arudie, sina na mambo na mutu. Chef alikuya hapa, tuko naye. Chef anaenda kufanya naye campagne yake, anatuletea watu wengine. Amukone watu wengine wanafika hapa na wengine tena wanasema watakuya. Naonesha wale watoto wote wako mpori barudie, musisikie boga. Hii Ituri ni yetu, basi badanganye. Yo ile beko nafanya kule ma consultation, beko nafanya ma dialogue entre bashefu bakubwa bakubwa, ni juu ya nini? Kukwe amani. Kama wewe unaenda mpori, unaenda kubeba kabunduki, unaenda kufichama kule, ujue aseme akatafanya kitu juu kule Etats-Unis iko nafanya mambo munene. Tunasikilizana, mambo ni ile kunapita kwa Etats-Unis, mambo ana ile kunapita humu mpori humu, wewe unabebana na ndugu yako unaenda kumuisha bure, ni kuisha batu bure. Mambo yanapita kwa Etats-Unis ndio kule mambo munene kunapita. Tutapata ile amani, watu watasikilizana na tutavivre shi bote pamoja. Hii mali yote tuko nayo, hii mali yote tuko nayo ni ya shiku kutigabulia si peke.
Tunasikilizana? Mimi kama siku yangu ya kazi nene, mimi kusoda nabambiaka siku zote, mtu ashibapatie boga ya kusema balisema taenda, mie ntaenda, miko soda na ntaenda, wakisema niende naenda. Tunasikilizana? Na ule atakuya, na ule atakuya atafanya kazi. Kama sipende kufanya kazi, mwe wenyewe mnayana mtamweka pression juu afanye nini? Afanye kazi, si vile? Donc mimi mujue siku zote, depuis le premier jour que je suis arrivé ici, je vous ai dit que je suis un officier. Le jour où on va me demander de partir, à la minute je vais partir. Tunasikilizana? Mais kitu kimoja tabalomba ni amani. Mupatiane amani. Cadeau munene ile munaweza nipatia ni amani. Shina besoin ya kitu. Oh, hapana, oh, balimona mumini, shendake mumina. Naisha kuambiaka ule mtu ataona mashini yangu kule kumini alunguze hiyo. Si vile? Mukione mashini yangu kule kumini mnafanya nini? Mulunguze. Mie kazi yangu ni busoda, kuleta amani. Kama mimi naona mnatembea vile mnatembea kama munjia, mimi naona population inashikia furaha, naona wamama wazee wanakuwa wananipatia tu aksanti ile inea ile aksanti ile nakuya hapa na hii baridi munakuya hapa inatosha. Sina besoin na kitu hata moya. Mie napenda mufurahi, napenda mutumike usiku jua saa zote. Depuis minifika hapa mu 2021 balisema kukuye couvre-feu, hakuna hata siku moja minifaa couvre-feu. Mimi nisema mimi nilale nje, lakini waituria watembee vile wanapenda. Mimi nifanye sacrifice na basoda yangu na équipe yangu, memwe mukufanya nini? Mufusikie furaha, nione muna comme on peut dire, muna enjoy, munashika furaha, munaenda, munarudia. Asante sana, pole sana na hii baridi yote. Ninawaambia watu nasema leo mvula ishakuya tuchakuwa mwelanga kumanyumba, asema hapana, wao wale kupaka pale. Nasema Mungu wangu, vraiment asante ya mapendo ni Mungu ananionyesha, asante.
Mabadiliko chanya yaliyotokea hivi karibuni kwenye barabara ya kitaifa namba 5, sehemu ya Uvira Baraka katika jimbo la Kivu Kusini, ambapo vikwazo vya Walendo vilivyokuwa vikiwatoza wananchi fedha nyingi vimeondolewa. Hapo awali, wasafiri kwenye barabara ya kitaifa namba 5, sehemu ya Uvira Baraka katika jimbo la Kivu Kusini era walilazimika kulipa zaidi ya 20,000 FC badala ya 1,000 FC katika kila kizuizi cha Walendo. Hali hii ilisababisha unyanyasaji mkubwa kwa miezi kadhaa, huku wananchi wakinyonywa na vikundi vya wazalendo. Unafuu mkubwa kwa wasafiri na wasafirishaji. Habari njema ni kwamba hali hii imebadilika baada ya kuondolewa kwa vikwazo kadhaa, uamuzi uliotokana na vikundi vya wazalendo vinavyoendesha shughuli zao eneo hilo kukomesha unyanyasaji huo. Uamuzi huu umepokewa kwa furaha kubwa na wasafirishaji wa Fizi na wale wa jiji la Baraka. Bau Mkunji Elisha, mratibu wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki, magari na baiskeli za Kivu Kusini, amekaribisha hatua hii. Amesema kuwa kuondolewa kwa vizuizi hivi
Mimi ni Le Simple Mkunji Elisha, coordinator jimboni wa shirika la ASE Promo Veteski. Nimekuja hapa redioni kwa ajili ya kutoa shukurani la watransporteur kulingana na kitendo ambacho kiliweza kufanyiwa na wanajeshi wazalendo ambao ni wareserviste wa jeshi letu la Kongo, lile la kuweza kuondoa mabariere tofauti ambazo zilikuwa zimezagaa zimewekwa hapa na pale katika barabara zote za tarafa la Fizi, hususan sana eneo la kuanza Uvira kufika Misisi hadi kwenda Kilembwe. Hatua iliyochukuliwa na uongozi wa wanajeshi wa wazalendo ni hatua ambayo iliweza kufurahisha sana wachukuzi wote, wa transporteur wote katika mji wa Baraka. Na mbali na mji wa Baraka, tuseme kwamba hata wale wengine ambao ni wa jiji la Uvira na wa sehemu zingine wote waliweza kufurahi sana na hatua hiyo, maana wote wanapitaga hapa Baraka kwa kwenda sehemu zingine mbalimbali na
Wakazi wa Kalehe wanakabiliwa na njaa kutokana na majanga ya asili na ukosefu wa usalama.
Wakazi wa eneo la Kalehe katika kundi la Mbinga Nord, jimbo la Kivu Kusini, wanahangaika na baa la njaa. Hali hii inasababishwa na mchanganyiko wa majanga ya asili, uharibifu wa mazingira na ukosefu wa usalama unaoendelea. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yameonya kuwa maporomoko ya ardhi na mvua kubwa, mara nyingi zikifuatana na mvua ya mawe, zimeharibu mazao muhimu ya chakula, hasa mihogo. Benjamin Mungazi, kiongozi wa mashirika ya kiraia, amefafanua kuwa maeneo mengi ya kilimo sasa hayawezi kufikiwa. Sababu za kukosekana kwa ufikiaji huo ni pamoja na vikwazo vilivyowekwa na baadhi ya wamiliki wa ardhi, pamoja na kupungua kwa udongo kutokana na majanga ya asili, ukataji miti kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa na mbao, na ukosefu wa usalama unaoendelea. Mungazi alisisitiza kuwa ukosefu wa usalama unazuia watu kulima ardhi kwa sababu wanaishi kwa hofu ya watu wasio wastaarabu wenye nia mbaya. Mapendekezo ya kutatua tatizo. Ili kukabiliana na hali hii mbaya, jumuiya mpya ya kiraia imetoa mapendekezo kadhaa. Upandaji miti upya. Wanahimiza upandaji miti upya katika vilima, mabonde na maeneo wazi. Hii itasaidia kupunguza uharibifu unaosababishwa na maporomoko ya ardhi na mmomonyoko wa udongo. Kubadilisha mazao. Wamehimiza wakazi kubadilisha mazao wanayolima. Badala ya kutegemea mihogo pekee, wanashauri kulima karanga, soya, mahindi, mboga mboga, viazi vitamu na viazi. Baadhi ya mazao haya yanaweza kuvunwa ndani ya miezi 4, jambo ambalo linaweza kusaidia kupunguza uhaba wa chakula haraka. Kutokana na hali hii, wito umetolewa kwa wakazi wote wa Kalehe na Mbinga Nord kushiriki katika hatua za kijamii kwa ajili ya usalama wa chakula na ulinzi wa mazingira.
Na ni kupitia habari hiyo ndiyo tunahitimisha taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020.
Acha tuseme tena asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia media yetu hii. Tunashukuru, tutaendelea kupatia habari zetu za kila siku na habari za ukweli na kamili kupitia One News Media. Basi tunakumbusha tena kufuata kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana, magharibi. Hatukosi habari nzuri za kweli na za kamili. Kweli tunakuomba uendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media.